Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Leo Roho Mtakatifu anataka tuangalie mambo haya ambayo yanaendana kutokusadiki na ugumu wa moyo. Haleluya. Hawa watu waliokuwa na ugumu wa moyo ni watu ambao walikuwa Mungu amewachagua, wanafunzi wa Yesu. Hawa walikuwa hawasadiki. Yaani ni kama mtumishi wa Mungu, unafanya kazi ya Mungu, Mungu anakutumia, lakini kuna kipengele hiki, kuna vitu ambavyo bado Mungu anakusema na wewe, anatumia mtu, kwa sababu tumeona katika maandiko matakatifu malaika anaweza akavaa umbo za mtu akaja kwako akakupa ujumbe, lakini wewe una hii kutokusadiki, moyo wako ni mzito, itakusababishia matatizo makubwa. Na Biblia inatuambia katika kile kitabu cha Warumi, anasema bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba. Yaani mtu akiwa na moyo mgumu, hata toba yake anakuwa anaomba Mungu, naomba unisamehe, nimefanya uzinzi, lakini hapo hapo yani hageuki. Toba ni kugeuka, kwamba unaachana na uzinzi unasonga mbele, lakini unatubu unaendelea kusengenya, unatubu unaendelea kufanya uongo, unatubu unaendelea kuiba. Hapo moyo wako tambua ni mgumu. Kwa hiyo anasema kwamba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Yaani wewe unajilimbikizia, ni kama unajichimbia shimo lako kuzimu. Ile siku itakuwa ni siku ya kulia na kusaga meno. Sasa Mungu anataka tutengeneze hii sehemu ya ugumu wa moyo na kutokusadiki. Tunaona pale katika kitabu cha Marko, Mariamu Magdalena wanaenda kuangalia kaburi la Yesu. Sasa wanakutana na yule kijana kavaa mavazi meupe. Kuna kitu aliambiwa pale kwamba Yesu amefufuka. Kwanza waliingiwa na hofu, hata ule ujumbe hawakupeleka. Anatokea baada ya kutokea sasa ndo anaenda kupeleka ule ujumbe kwamba Bwana Yesu huyu mnayemuombeleza amefufuka, lakini wale watu hawakumsadiki. Unaona, ni watu ambao wanamlilia Yesu, wanamfuata Yesu, ni watu ambao tuseme kama sasa hivi ndo watakatifu walokole, tunamlilia Yesu, tunategemea kunyakuliwa, lakini inapokuja ujumbe kuna ile tabia ya kutokusadiki, kuna ule ugumu wa moyo, hawaamini. Sio hapo tena, wakatokea wengine wakaambiwa wapeleke ujumbe, lakini hawakusadiki. Hilo ni kundi lingine. Hivyo hivyo tena wengine hawakusadiki, sio hivyo tena. Huyu Zekaria madhabahuni pale, Biblia inatuambia kwamba alitokewa na malaika. Sasa malaika alivyokuwa anampa ujumbe, yani anamwambia dua yako imekubaliwa, utapata mtoto hivi. Lakini sasa huyu Zekaria hakusadiki, kitendo kile kilimchukiza Mungu. Hata kule katika Marko tunaona kwamba Yesu Kristo akawakemea kwa ile tabia ya kutokusadiki, yani walikuwa na moyo mzito wa kupokea yale maagizo. Zekaria akafanywa, akapewa ububu, akaambiwa kwa kuwa hukusadiki utakuwa bubu.